Jisikie kama uko nyumbani, hapa nyumbani kwako, asubuhi, mchana, jioni, usiku, wakati wowote utakapojisikia kuja. Ruhusa. Sawa mwanangu? Au sio mume wangu?
Ni kweli mke wangu. Karibu sana mama.
Asante baba.
Hapa ni nyumbani kwako. Jisikie huru. Muda wote ukitaka kuja, huje hapa.
Yaani nikikwambia karibu sana, nimetokea kukupenda mpaka na nafsi yangu, yani ningekuwa nafungua ningekupa ufungue uangalie jinsi upendo wako ulivyokuwa ndani ya nafsi yangu.
Haya mama. Mama, nilikuwa naulizia toilet wapi?
Oh. Hapo ukikata kona tu kuna ndala hapo utaziona nyekundu hapo hapo, fungua mlango ingia. Haya. Na imani kabisa atamfaa mwanangu. Au unaonaje mume wangu?
Huyu ndo atatufaa sisi.
Unajua kwa nini? Kwa mechi na mwanetu rangi huyu nyeupe, mwanetu black, basi
Lakini sasa mnatakiwa
baba huyo.
Eh. Shikamoo. Marhaba.
Nimetaja mwanangu. Sasa hivi nataka kutaja na babako marhaba, karibu.
Shikamoo. Ah, mzima.
Mzima, karibu babangu.
Ah. Asante bwana da.
Maisha marefu mpaka kutaja sasa hivi na babako.
Ah.
Na ile message yangu nilikutumia toka muda ule,
Eh, nimeona eh. Naona nimefika baadaye.
lakini sio kwa wakati baba.
Da, tunaelewa tena harakati hizo. Tunafanya hizo. Kwa ndio hivyo.
Sawa, sio mbaya, umefika muda mwafaka. Karibu sana mwanangu.
Haina shida.
Sasa baba, hivi unavyoniona mamako mimi narudi ujana nazidi kuzeeka.
Umri unasonga huo.
Nazidi kuzeeka baba.
Ndio.
Unamuona na babako pia nazidi kuzeeka.
Ah.
Tuna hata kajukuu kutuchezea chezea hapa ndani, anifinye finye, ashike ndevu za babu. Hivi tutaishije na mtoto wetu ndio yeye peke yake?
Ah, mama, yani jambo ambalo unalisema hilo mimi sijalipinga kiukweli. Na hata hivyo nipo katika maandalizi ya kuweza kulifanikisha hilo jambo.
Ukutafutia mchumba mzuri tena mtamechi vizuri sana na baba yako, au sio mume wangu?
Ni kweli kabisa mke wangu.
Utampenda mtoto mzuri mrembo.
Na mchumba mwenyewe ni huyu hapa.
Umeona? Sasa sisi ndio tunahitaji wetu. Umemwona mtoto mzuri yule mwanangu, anatufaa kuwepo hapa ndani. Sasa basi, sisi hatuna cha kuongea, ukae muongee na mwenzio muelewane vizuri. Mimi nahitaji awe mkwe wangu. Sawa? Haya mama. Dada mwanangu, muongee vizuri muelewane na mwenzio eh?
Eh. Sawa sawa.
Haya.
Niambie Abi umempeleka wapi?
Sasa nimpeleke wapi hapa?
Habi mara mwisho si ndio kaondoka na nyie?
Jamani, sisi tuliondoka kweli na Abi. Na tukampeleka mpaka kwao na alifika, na sijui tena vitu ambavyo navyozungumzia vya kumpeleka wapi, sijui Abi kafanya nini, mimi sijui.
Kilichokufanya unione mpaka uanze kunishtuka ni nini?
Sasa mimi nisishtuke, wewe hapa kwenu. Wewe kwenu hapa. Lazima nishtuke, nimeshangaa kukuona hapa kwa sababu sikutegemea wewe kuwepo hapa.
Sasa sikia. Nitakutafuta ili twende polisi ukatoe ushirikiano.
Hebu wewe usinichanganye. Umesikia wewe? Sasa mimi niende polisi nikafanya nini? Na nishakwambia mimi nilimfikisha Abi na Abi alifika mpaka kwako. Sasa unaniambia tena niende polisi nikatoe maelezo ya nini hayo?
Nyie ndio mliondoka na Habi. Inabidi uende polisi ukaseme kwamba Habi mara mwisho umemwacha wapi.
Wewe usiniletee ya hizo janja janja zako. Mimi sitaki. Sitaki hiyo issue ambayo unaisema wewe. Mimi siwezi kwenda polisi.
Mwanangu.
Eh, mama.
Naona umeelewa night eh?
Eh, tumeelewana.
Nimefurahi basi kama mmeelewana. Mwanamke mzuri kweli mwanangu, nampenda sana. Unaondoka mwanangu?
Mimi naondoka.
Aya, lini tena?
Nitakuja.
Nimekwambia karibu nyumbani kwa muda wowote, saa yoyote. Sawa?
Sawa.
Haya, Dayo, msindikize mwenzio.
Da. Haya haya.
Yeah. Shida nini mzee? Na kama tatizo Abi, mbona tayari tumeshalifix hili tatizo yani? Kitu gani ambacho kinachofanya mpaka unakunywa mapombe yote?
Kiukweli kabisa mimi nimekuwa ni mtu wa matatizo, kwa sababu nikimaliza hili nakuja hili, nikilisolve hili nakuja hili kubwa zaidi ya hili. Sasa nimeamua kuchagua mfumo mpya wa maisha kabisa. Nimeamua kuchagua marafiki zangu ambao wanaweza kutoa mawazo katika kichwa changu. Wewe sio kwamba hufai, unafaa kabisa, lakini unapokuja kupata matatizo, timu huwezi kutoa mawazo. Hawa watu wanatoa mawazo.
Sawa. Lakini kunywa pombe hii ni hatari kwa afya yako. Mimi sioni sababu nzuri ya kunywa pombe. Yaani sioni kabisa kama pombe ndo inaweza kutoa mawazo. Sijui umeelewa? Tafuta namna yoyote nyingine. Na mimi naamini kuna tatizo jingine, lakini unashindwa kuniambia.
Kwa hiyo tatizo lipo, lakini leo siwezi kukwambia kama ni tatizo. Naomba niache leo nipumzike, na nikishapumzika kesho nitaweza kukueleza nini tatizo linalonisumbua, lakini kwa leo niache kwa leo.
Hata mimi mwenyewe naona sio muda sahihi wa kuliongelea. Inaonekana kabisa uko sawa. Uendelea tu na mambo yako mzee.
Sawa, mimi nimekuelewa mimi. Sitokunywa, lakini niache leo, kwa leo niache, niachie kwa sababu na matatizo ambayo
Tena afadhali ulikuja. Tumepokea taarifa kwamba mwenzio amelazwa yuko hospitali. Tena ni hali mbaya sana. Inapaswa twende hospitali.
Twende mwanangu tukamwone mwenzio. Nini sasa?
Sasa baba, hii inakuwa kama mkosi sasa. Nimekaa muda mrefu sina mwanamke. Napata mwanamke tena napata taarifa kwamba mtu ana nini sio na matatizo.
Sasa mkosi wa nini mwanangu? Hebu twende hospitali tukamwangalie mwenzio kwanza.
Wewe twende tukamwone mwenzio hospitali amelazwa. Hatujui ana malaria, ana typhoid, ana pneumonia au UTI, hatujui. Twende tukamwangalie mwenzio baba. Hebu twende bwana, hebu twende.
Hebu twende bwana. Unaleta upumbavu wewe.
Naam. Sawa. Na sawa basi sawa, nitakuja kuweka sawa. Haina shida. Sawa mkuu.
Twende.
Nimeenda ofisini. Nimeambiwa kuwa kuna taarifa natakiwa nikazishughulikie. Sasa hivi itabidi kwanza niende ofisini.
Kwa hiyo huko hospitali
Usikose kuja bwana, wewe kuja huku.
Basi sawa, nitakuja.
Hebu twende.